Your Excellency the President and the Deputy President, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ya, pia mimi nimefika hapa kushukuru na pia kusherekea miaka 60 ambayo hii shule imeweza kufikisha leo hii, na pia kushukuru Rais kwa kufika hapa Igembe kwa sababu ya maendeleo. Sababu Mheshimiwa Rais, hii Igembe ukiwa rais, Igembe yote na kila ward tumeweza kuona maendeleo, tumeweza kuona mkono wako kwa ward zote za eneo hili na pia taifa letu kwa jumla. Na kwa hivyo Rais, sisi tukiwa wawakilishi wa hawa wananchi, sisi tulikata kauli ya kwamba wananchi ambao walituchagua majukumu yao ni kazi, na ndio maana sisi tuko nyuma yako, sababu wewe ni mchapakazi, na wakati ambapo tunakuona tunajua kazi itafanyika katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, pale Igembe ambapo nimetoka ni kushukuru kwa kazi nyingi ambayo umeifanya pale na kazi ambayo inaonekana kwa mwananchi yule ambaye ni mwananchi wa chini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru vile vile sababu hapa Igembe umeweza kutupatia chuo kikuu Igembe University Campus, na ukatutumia pia wale watu wa kujenga hostels katika ile shule. PS wako Inga alitumana hapo na tuko katika process ya kuanza kujenga hostels za hii university. Kwa hivyo tunakushukuru sana, sababu hicho ndicho kitakuwa chuo pekee katika Igembe yote vile ambavyo inatoshana. Vile vile Rais, kama vile ambavyo uliahidi, tulikuwa hapa na PS Mariro sababu ya Maua Stadium, na hiyo kazi itafanyika hapo. Na niseme hivi, na nimeambia wananchi wa kwangu ya kwamba serikali haina inheritance. Rais akisema anafanya kazi, hiyo ndio mwendo ya kufanya kazi. Kuna watu wamekuwa wakizuia kazi kufanyika, na nimesikia authority ambayo ulipeana ya kwamba hiyo kazi ya stadium iweze kufanyika, na nihakikishie wananchi wa Igembe Kusini ya kwamba hiyo stadium tunaianza. Kama wewe uko katika ardhi ya serikali, utasonga upatie serikali nafasi ihudumie wananchi ili wananchi waweze kupata manufaa ya serikali waliochagua. Mheshimiwa Rais, nikuambie usisumbuliwe na kelele ya wale ambao wanapiga kelele kule nje. Hawa watu hawana mpango, hawajui mahali ambapo Kenya inafaa kuwa kesho. Hawa watu hawajui manufaa ya kujenga taifa. Na nimesikia wakiwa na shinda sababu ya zile hela ambazo umepanga ya kwamba Kenya tuweze kuwa na pesa mahali ambapo mimi nikikuja kuomba barabara ya Igembe Kusini, mahali ambapo unaweza kunitolea hiyo pesa. Hao watu wanakuwa na shinda na infrastructure fund ambayo tunataka kutafuta 5 trillion, mahali ambapo tukitafuta maendeleo rais hatakuwa na mahali mbali pa kutafuta ile kazi. Kwa hivyo ni kuambia hao watu hawana maono, hawajui mahali ambapo wanataka kupeleka hii taifa, na wale watu ambao wanataka kutuambia kila siku mambo ya one term. Hiyo tunajua Mheshimiwa Rais anataka tu hiyo term ingine moja tuweze kumaliza kazi hapa. Kwa hivyo wasitukumbushe, ni mambo ambayo tunajua. Kwa hivyo Rais William Samoei Ruto tunamchagua tena ili aweze kupeleka hii nchi mbele. Mko hapo? Mko tayari kuenda Singapore? Mko tayari kuenda Singapore? Huyu Mheshimiwa Rais amekuta SHA ama NHIF ikiwa na watu milioni 8. Saa hizi SHA iko na watu zaidi ya 30,000, lakini mjinga wa mtu anakuja ana 30 million, lakini mtu ambaye ana akili anakuja kukuambia akichukua sijui serikali anafaa kurudi pale mahali ya milioni 8. Huyo ni mtu ambaye anafikiria kuenda mbele ama ni mtu anafikiria kurudi nyuma? Kwa hivyo Rais, yale mambo ambayo unafanya, wananchi hawa wanaona hiyo kazi.
Rais kwa miaka 4 ameajiri walimu zaidi ya 100,000. Ni rais mgani mwingine kutoka tuchukue independence ya Kenya? Ni rais gani mwingine amewahi ajiri walimu kama hao 100,000? Lakini utasikia mtu akisema sababu hana maono yale vile ambavyo atarudisha taifa letu nyuma. Kwa hivyo rais, sisi tuko nyuma yako, tutakuunga mkono mpaka utuongoze kipindi cha pili mwaka wa 2027. Mtasimama na Rais William Ruto? Rais William Ruto ni two term. Rais William Ruto ni two term. Wale wengine wakikuja wawape manifesto na maono ambayo wako nayo, lakini rais wetu ni mchapakazi na tunamuunga mkono. Asanteni sana.